Kutoka utoto wake hajawahi kuomba, amekuja kuokoka akiwa pengine miaka 50, niko chazo ya kumanyala kusha Mulungu. Haleluya! Sasa huyo mtu unafikiri hata kumwambia kufunga na kuomba hawezi, na kama ni mtu wa zile itikadi zake ni ngumu sana hizo itikadi zake kuisha katika maisha. Bwana sana. Na ndiposa unakuta saa hii, kwanza saa hii kanisa mpaka tung'ang'ane kanisa irudi pale msingi wake ulikuwa huko. Maana hivyo watu wengi wanafikiri kwamba ati kanisa liko katika ile msingi, lakini kanisa bado ile msingi ile mimi naielewa. Haleluya. Bado watu wanateseka kwa sababu bado hawajafika katika ile msingi, bado nivifikie kwa ile signal. Wanakaswa sana. Maana watu wengi wanafikiri kuokoka ni kwenda kanisani, bantu wengine denuka kwenda kuliko. Halo, wengi walifuata kufanya nini? Kwenda kuzikwa. Lakini Mungu hakuwa na huo mpango. Mungu alikuwa na mpango watu waokoke, wawachana na dhambi, wajazwe Roho Mtakatifu, wakuye ukoo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa shida ya mwanadamu alipotoka kwa ile mazagazaga zao, kwa kichuku cha mzao, waingia kwa itikadi za dini na roho jingine kukanilo akaona hakuna. Bwana asifiwe sana. Hakuna siku utaambiwa hii ni mbaya. Mimi nilikuwa nikitafakari saa hii vile watu wanateseka, unakuta kama ni mama, mama ndio ako kanisani, lakini mzee ako kwa mambo ya unafikiri ile boma itakombolewa eh? Tuambiane ukweli, ile boma itakombolewa eh? Maana sasa mzee atarudi nyuma, wabona mayo wale wasoba kazi, eh? Maanake ndio wanaambia mayo wasoba kazi. Sasa watoto na wenyewe wanarudi kwa baba. Kama na mgosi nao nwa ihi hai hindi na shida. Unakuta mzee wa miaka 60 ako na bangi, ako na ugoro, wakusanya bana wake wote. Wanafikiri hiyo boma itakombolewa? Hakuna. Alafu mnatarajia kizazi kingine ambacho mtakipata kilicho na ukweli? Hakuna. Ama nasema uongo? Bwana sasa. Na ndio unakuta shida nyingi. Hai. Ugenda raika nsi. Naona unakuja kukuta ati mchungaji haina nuka. Nanuka mdadapo mshirika hapo hata shomaji. Na mgosi jingine uende kanisa. Unaenda kupatia mchungaji kazi ya bure. Ini mimi ni mjeuri. Bwana sasa. Uongo sio kusoma hao. Hai ya mrika kwa sababu ya heshima ya mka. Hiyo kazi ndio ikonya. Bwana sasa. Unajua injili kamili, hakuna mahali Yesu alienda akabembelezana na watu. Ishaba mbembelezana ni amzenyu, lakini ya Yesu hakuna cha kubembeleza. Bwana asifiwe sana. Eh? Kama ni watu wa pombe wakuwe na padri yao ya pombe. Sasa kwa wana banyesha kwa bikinye bikiriko ni bachili. Eh? Basi muitike. Kwa nini? Abashabeka na msango wao. Sasa wewe unaenda kuwekelewa mzigo ati yangu kona kola. Kwenda vikilwa mzigo. Siku ya mbinguni ya kwenda kutoa hesabu ndio utaona watu watapata shida. Huyu ulimzika si wako. Numnyesha huo. Na beko na bishop ubango ambora. Archbishop. Overseer wa bango ambora. Unanipata? Sasa watu lazima waelewe injili, waelewe vizuri vile Mungu anataka. Hivi sasa hii watu tunaona vile jua inapiga. Kwa nini mvua watu wanafunga na kuomba, kwa nini mvua hainyeshi?
Bwana asifiwe sana. Eh? Haleluya. Simuniambie. Si watu wanaomba na watu wanafunga hata siku nyingi sana. Lakini Biblia inasema nini? Kulingana na hii kufunga tunafunga. Biblia inasema vizuri, watu wangu kama mvua hakuna, watu walioitanishwa na jina langu, abo ni bandu bikirilo. Bwana asifiwe sana. Walioitanishwa na jina, hiyo ni amri ya Mungu mwenyewe. Na Mungu anaamrisha watu waende kwa nyumba yake. Haleluya. Waende kwa nyumba hapo ndio kuna maskani. Hapo ndio kuna koti yake. Bwana asifiwe sana. Alafu Biblia inarudi inasema nini? Wakija na kunyenyekea na kutubu na kuacha njia zao mbaya, mimi nitaponya nchi yao, na kama ni mvua nitanyesha. Haleluya. Sasa mimi nilikuwa nauliza swali, watu wanaomba lakini hawaji chini, wanafikiri Mungu atashuka. Mungu akishuka anashuka na hasira. Bwana asifiwe sana. Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa Narok na tukawasiliana watu waombe mvua. Bwana asifiwe sana. Na mimi kuna mtumishi mimi namuelewa, rafiki yangu sana. Wakati Mungu ilikuwa revival, kama ni maombi hapana ati kwacha na mwana kwa damu ajabi kwa mkumba kumba. Huyo mtumishi akiketi kama habe usirwa ulombe mufunge bana, kama hamjawafunga utashangaa. Bwana asifiwe sana. Anasema haleluya moja, haleluya, haleluya, asante Baba, ninaku tayari kwa bwana kindo luhe bwana kwa sikira tayari ngatani bana kwa paja mwana wa wakemeshwa hudulo ando hivyo hiyo, kwa sababu watu wamefuata, tulifuata msingi ule wa Mungu. Eh? Na hapo ndio kanisa linatakiwa liweko. Na nkoko nikubona abantu bengi ndibikundaga a bekunda kuranganya malagabo geranganya, na hapa haiwezekani. Mimi wanaambia watu, fadhali tubaki watu watatu ama watu wanne, lakini tukiita Mungu, Mungu anafanya nini? Anashuka. Bwana asifiwe sana. Ndio unaonaga mimi wanadai wakodarasha bantu ni kurasha kufunya mtu wangongo. Bwana asifiwe sana. Maana mimi mali niliokokea nilifika kwa shida na nikajua hapa ni shida na mpaka nimtafutie Mungu. Bwana asifiwe sana. Na nilipomfuata mtafuta Mungu, si Mungu ati nikubembeleze. Hakuna mahali Yesu alibembeleza watu. Haleluya. Unajua watu wanataka kubembelezwa na kupakwaga mafuta ndani ya chupa. Haleluya. Hai kufika mlongo ndugu. Hai kwa zaka kaka kata kwa kukafo kubonyera ibada shako shose. Sisi ndio mwanyo adi na nyumba yenyu mndu asika kindo mwasina nachofia kindo yapo. Bwana asifiwe sana. Yeye unafikiri kazi kama hiyo mimi wanaweza kufanya? Siwezi kufanya hivi. Mudi ukaona wademu kwa damu kwa sishikoni huko. Unajua ndio hiyo kitu unaona watu wanasumbuana. Hata siku moja wale washirika wengi tulikuwa tumeanza na wao. Wengine hai ni bana warugudia bana sifi apostle. Eh? Ni bana kwa rugudia. Na nama ni aputuse wacho. Kumanya mtumishi. Eh? Azero kedi nikafwa. Mkonde kuna kitu erika. Ai! Bana ati nazerwa nikabaka yeshikansi hata mtu kafonde kudima kumwiki Na ndodo rerika bana. Bwana sio sana. Sisi tunatabiri mambo ya kuzaa na kufunga harusi. Nanyo mwaka na shida. Bwana sio sana. Nikakasirika nikamwambia hebu ngoja kidogo mama. Kaingia kwa briefcase. Kwa hiyo kusoma kizungu. Haya, soma. Ai. Baraka Christian Fellowship Ministry. Apostle Nelson Mwamburi akona harusi ya kufunga harusi. Sasa mtu funga harusi ni makule mokupurika mtu. Ila kamzera kwa bamanya nyo mwabe kallo angu msekunde kusika kaungu. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu ya kwanza uelewe, kabona kokia unaangalia mbele, hapana kuzigana na nyuma. Maana vandu venda vikarusanyo. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio kitu unakuta watu wengine wako na magonjwa haiwezi kutoka kwa miili yao. Maana verusanyo na ndio hawataki kutoka katika itikadi. Haleluya. Unajua kuna mambo tunaweza tukaomba Mungu na Mungu afanye. Ukisoma Biblia inasema nini? Mungu alisumbuana na ukoo ya Eli. Na pale mbele inasema nini? Waliambiwa hapo hiyo boma hiyo hakutaonekana mzee. Na huo Mulungu akaenda. Kwa sasa huyo Mungu alienda safari. Si yuko? Eh? Na ndio saa hii inatakiwa watu waweze kumtafuta Mungu sana na mpaka vimanye chia kamili. Ihi nechenienda mlunguni. Maana watu wengi walishika ile itikadi. Kwa vile nakumbuka na nidadie. Iti yabango itikadi radini. Na kama dini haina roho, hiyo sahau, hakuna mbingu. Maana bantu babekaliana. Bwana asifiwe sana. Kama hakuna roho hakuna mbingu. Kwenda fungua mnyango naki. Haleluya.
Hallelujah.
Eh? Kama huna kitambulisho cha Kenya, utaweza kaa Kenya? Basi. Na Biblia inasema Roho Mtakatifu, watu wakishaokoka wafundishwe, waketishwe na wafundishwe. Kuna ubatizo wa maji na kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unanipata? Sasa vanhu venda vikachanganywa, vanhu vebatizwa kwa vatingi hawajui dhambi. Hakosikira mtu kichidai haina nne na batiziro na vikitilo mkono na kachazikana nyoka na kindo na ugoro kindo Mungu. Hiyo itakupeleka wapi? Bwana asifiwe sana. Mungu anasema mimi ni mtakatifu na mimi nataka watu watakatifu wanaoniabudu. Yule mama Msamaria alipokutana na Yesu, walizungumza yule pale kisimani. Na alikuwa anasikiaga kwamba watu wa kwenda mbinguni wanaabudu kwa roho na kweli. Lakini alikuwa anasema yule anayeleta anaitwa Masia. Bado ndio mmanyire. Na wakati anazungumza naye ndio akaambiwa yule unayezungumza naye ndio mwenyewe. Na kusoma Biblia inasema nini? Roho alirudi, alikuja kwa wale waliochaguliwa. Pano kasa. Sasa watu walifungwa akili, tulifungwa akili kwa itikadi za dini. Maana ukiwa huko mtakatifu, huyo roho huwezi kumpata. Unanielewa? Kaona kwa kachia hivi wewe ndio kumpata. Na hiyo ndio kitu kimetesa kanisa. Unanielewa? Na kanisa lilienda likafungiwa hiyo break. Malago garo msekema. Unanipata? Maana wewe ukijazwa Roho Mtakatifu utajua siri ya mtumishi. Ngero kana bakabadadu utafunuliwa huyu mchungaji ako na ono. Unanipata? Sasa watu kwa sababu wanatafuta pesa hawataki kutafuta Mungu. Wasikira mtu wauze kukalwa hii huko manya mapepo yako ni mengi sana. Pakadi Ishi pepo yoda. Mapepo keka kama mamrongo hivi. Yeza kubonyerwa kindo bei. Kwani tumekutana na watu kama hao? Unafikiria watu wanaenda mbinguni? Paulo alifundisha akasema kwamba veko vandu bicha velola kindo inji levi fura vavo. Hutaambiwa ukweli. Bwana asifiwe sana. Ndio unaonaga watu hapa wanaogopa. Mtu akija hapa ashaka kabisa. Oh, atakabonyerwa mkono unu apostle wako hapo. Na wakakunda kwa rais kwa mzee mwana chaputu. Kahoba sikube kuyalu akili. Nini na ndio wanasema Bwana asifiwe sana. Kama wengine wanajifunga wenyewe. Hayo mwoni. Hai basi hai. Na Mulungu ye. Naona Mulungu lakini tanka mji. Ndenda kindo. Babangu wake. Ndenda sadaka. Kwanza kitu cha kwanza anaanza kujifunga mwenyewe. Ati nitaleta sadaka. Shetani naye ameshasikia. Utaenda upone, ataenda upone wiki ya pili. Sadaka utaleta sasa. Bwana asifiwe sana. Kwani utaleta? Hutaleta. Mjinga ni nani? Eh? Unawekea Apostle Nazir na unawekea Mungu. Nicho unakuumia. Bwana asifiwe sana. Sema mama Malindi. Kifumbu cha amba bana. Sema mkango ba. Mkula ni mbali. Eh? Shikaze, si hata mimi natoka Rongo. Bwana asifiwe sana. Niambie mama nani? Matati.
Tuko sawa.
Na wapi? Tira. Mtira man hawashi. Okay. Sema babu wangu anakujaga mapema. Naendeleaje? Nafurahia huduma yetu. Sema babu mdogo. Sema Mary.
Kwa salama. Nashukuru sana kwa ajili ya huduma hii.
Sema baba nani, naitwa nani? Acha nikuite jina kamili, Fidel.
Mimi niko mzima na Yesu nashukuru.
Na beke mwa baba pia kusebire daga pcha ntogo. Amabero akozero msechi. Amakozero msechi.
Wengi wamesekesha kabisa kabisa.
Haina shida, sisi tunawaombea. Tamwadwa na huduma.
Yafue.
Eh?
Nikufa.
Aya. Bora bana. Akishamba bagorani bora baga. Sema Maluji Julu.
Tuko salama, nashukuru Mungu.
Sema mama Mnyika si mama Mkani. Eh?
Yote ni yangu. Yuko mwana tu.
Na mzee anaendelea.
Mzee yupo.
Bado ndio utetemeke.
Yupo pale pale.
Hata wewe ndio ulitupa mzee. Maanake wakati ile na nati ilifunguka, wewe ulirudi ukaenda ukalala.
Si alikataa.
Hata abasha abantu badazikana abantu marinda kabuna kusechi. Wale watu mnawajua. Na mimi nimeshaona mama akianza kuokoka kwa nyumba, ukisinzia tu ile nyumba huta nini. Na ndio mara nyingi sana nilikuwa nafundisha ushirika ya wamama sana. Ushirika wa wake dada nafundisha nuo. Wala sio sana. Maana kuna wadada wengine wakifundisha pia kushinga beke dada ki.
Mafuta. Sasa problem ya maboma, Mungu alimpatia hekima hata ya kufundisha. Ushirika wa dada na dafundisha mmoja. Mwanamke akishaanza kuokoka, kama bwana hajaokoka, yeye atakuwa mjinga tu kwa boma. Lakini wazigana ngera kwa galukie kuma kwa kisi. Unanipata? Tena atakuwa na kuenjoy. Hai. Vile mwana hidi mekwa lala kusalombi. Hai nachoka. Chapu chako anikumbusha. Okay, lombe. Na mwana jibonya kwamba wabe asikirie tu. Yesu na shabana haya, mlombe genge genge haya bwana. Basi. Sasa kabona kodeka na lubio anachunguzaga. Kufuma wakuneka kama motukumeri kanse wakabi wakadara. Bado ngera kodeka mko alubio, lusha lubio ndo lusiri. Wakoni yeye. Aho wabenikalia. Bwana sio mimi nawafundisha wadada muelewe. Mimi nimekaa na huduma miaka mingi naelewa. Ambia sasa wewe mzee, na nikiwafundisha kuna mama mmoja walikosana na bwanake miaka ai usha mgosi kijana kwako kubonya kazi huo usha pastor mfuyu kwa mkumbuka ushokore olumilo nungu ya ngongo vingilo nungu bandaingia kwa kindo kwa bome mkabingwa nungu kalumwa nungu wabasiko okuwa njogola bantu nkama yani nkama nye cheni ya zikana yo area honi honi nani bwana kaso dada bwana kaso ndugu na hakuna mtu efu masha pap katika jina la Yesu. Sasa sasa anafukuza tu kama mchezo. Ocha sikireka yangira chakula kabisa na ikaluma mpaka funya pa. Sasa Bwana asifiwe sana. Sasa yule mzee waliwachana na bwana, yule mama aliwachana na bibi miaka 45. Paka watoto wameoa na watoto wengine wanataka kuolewa, hata walikuwa wameolewa. Sasa problem ikaanza. Sasa kulikuwa ni kitu kidogo tu. Paka wachungaji wengine wakasema kabona mchungaji wa kunje ushamkeku kwa muda wa mwake, tutajua yule ni mtumishi. Najua umewekewa wanted hivyo. Lakini kuja nikafundisha, nikatumana wakuja maombi. Dada ngaja nikazungumza na yeye, nikajua mahali shida iko. Nikamwambia sasa yeye, uo mndu wako hata ngera ndiye mkanye kadumana mzee apostolo hai mgoja putu mduma mwana. Hai kaenda katumana wakakuja asubuhi mapema kabisa. Kaja nikazungumza na wao. Na Mungu alifanya miujiza. Wakati hao wanakuja, zile miungu zao, zile madhabahu zilikuwa zinawatenganisha, zilikuwa zimeisha. Na zilipoisha ilibidi mzee nimwambie sasa ununue sanduku. Dendo ndamka sasa uje ndalohu. Sasa na mzee kabisa. Tukafuata hizo taratibu na mama tukamrudisha nyumbani na watoto wakapata amani. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna mambo ambayo wanaume wengi hata wakiokoka sana ndebikia kwanza, hata kama ukia bado ndio ukia kabisa. Hana wamama wengine nao hata kama ameokoka hajaokoka kabisa. Reko chwa kule usika. Sasa kama pengine ile huduma haina ushirika mzuri ya kuweza kufundisha Irichwa kuleka maira dadumbulo. Niko kusikirana na mndu abomi. Mndu abomi na iri bwana dada dumbulo niko kusikirana na mka. Niko vana vidima vikae na sere kwa nyumba. Sasa ndipo unakuta watu wengi wako kanisani lakini beka na shida. Bwana asifiwe sana. Wako na nini? Na shida. Shida kwa sababu Mungu hawezi kubariki ile boma kama hamko pamoja. Haleluya. Sio kama unanielewa? Joshua akasema nitamtumikia Bwana mimi na nyumba yangu. Sasa hiyo ni lago la Mungu. Ukitaka baraka za Mungu zishuke kwa ile boma, ni nyinyi kama ni bwana na bibi mkubaliane baraka zifanye nini? Kama ni mama na watoto, baraka zifanye nini? Kama ni bwana na watoto, maanake kuna boma zingine mabibi walienda wakawachwa wazee, wengine mabwana walienda wakawachwa wa mama. Sasa bila hiyo Mungu hawezi kushuka pale. Haleluya. Ndio mara nyingi Bwana anasema nini? Wajane ni wa Bwana. Na nipata. Ni Bwana ya wajane. Sasa kama yule mama, hata kama huyo mjane naye kama hatakuwa na hekima ya Mungu, ile boma sitamshinda. Bwana asifiwe sana. Mimi nakumbuka mimi tulikufiwa na baba tukiwa wadogo. Na mama akabaki. Mimi naye unajua mimi nilikuwa crazy. Nikamwambia wewe mama, kama utashikana na hawa watu utatuacha. Na kweli ilienda hivyo hivyo. Hai mwana mbele kwa ntamba nikamwambia tena huyu ukitoa pengine ukwe bahati mbaya kama nikena kutukana simanya. Ukizana huyu mzee huyu, huyo mtoto tutamuua. Lakini bahati mbaya mama alikufa haraka, kakufa. Bwana asifiwe sana. Mpaka huyo mzee alikuwa nimesikia akimwambia, maana alikuwa tu hapo karibu. Sema wewe kijana uko na wazimu. Mwambia mimi niko na wazimu. Bwana asifiwe sana. Sasa kama watu hawawezi kufundishwa maisha, hata maisha ya kuishi wataishi vipi na majirani waishi vipi na sijui na nini na nini, bado ile injili watakayoiamini, ile injili haitaweza kuwasaidia. Haleluya.
Haleluya.
Maana injili, kama umepata injili, umepata kitu cha maana sana na umepata kitu cha nguvu. Sasa kama hutafundishwa ukitunze, tutakuwa kiholela. Haleluya.
Haleluya.
Injili ya kweli inatakiwa uitunze. Maana watu wengi wako na zile itikadi. Na ziwanga itikadi rekabana na watumishi wa Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Hawataki kufundishwa ile ukweli. Kafundisha loli benda konya jamarao. Kama siku moja mimi nilikuwa na mchungaji mmoja nikamwonea huruma. Wabonyerwa nchama. Watu wasigilwa mwanashika dinya. Mwana bakwando anekwa pesa. Kwa nchako. Kamva ko chibikanya. Kumbikanya ushikadi. Angu ni mtumishi mshu wa putu. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu huyo mtumishi alikuwa ameitwa na Mungu, na huyo mtumishi hakuwa katika hayo mambo, bali kwa sababu alihubiri ukweli, ukweli mtupu, kanisa likajengwa, ukweli mtupu. Sasa wale watu waliokuwa kando kando wakaanza kumpiga vita, kwa sababu watu wanatoka mbali wanakuja kwa. Sasa kitu tutamfanya dia bwana mwana bakadi muhonge mneke pesa na ugore kifunja mtumishi. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu aliye juu ambaye huwa halali wakatwenda bonyerwa magoma labo becha bonya juu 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 na mtumishi kanjwe ikanse akaenda kwa akakaribishwa na mtu mwingine kwa kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Na kuambia wachana na mambo ya Mungu. Kanisa maana lilikuwa karibu kwa barabara, lori sikachia. Na ikachekagia na mlango kwa nyuma.
Echa bwana break tani ko break rabwana juu ya madhabahu. Bandu besha ni bana mtungi uko kaniseni hata niki hani viti viko. Kuna mtu ameumia, hata dereva hajaumia. Kuna taniboi ameumia, hajaumia. Huyo pastor hakuwa mbali. Ukawa bango ni bana bwana. Kwani hai sikanene imwe. Ni kichwa kuona malaga bonyeka. Basi wewe una shida. Aba ni maana vitu vaboni nini baba baba lo kindo lori. Wakajaribu kumrudisha kwa madhabahu, kwani alikubali. Akasema kama Mungu ameniondoa hapo, kaeni hivyo. So kabaki na mambo yako. Bwana asifiwe sana. Hasa unaonaga watu wengi wanateseka, hata watu wengi wanateseka katika kanisa. Ni aba shabandu biende kwa makanisa mengi bikanda bikabonya huda. Haleluya. Bikanda bikabonya nini? Huda. Sasa kenda kwa kanisa lingine, neno lile lile ambalo lilimfanya akatoka katika ile kanisa, ndio unaona wanazunguka mwingine anakuja. Anko mwisho, kwa bango mwisho. Hai. Baada ya siku chache watu kusema na fuma siku, nganda kusika kabona mzora aya kwa kusekeni kori. Kabona kwa kana aho mnyango huu. Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sheria na aha kukafuma tangeta kwa fuma hauna dini gani? Secheta jero dunia. Ndize ndeko. Haleluya. Ndize ndeko bonye ba. Ndize ndeko. Na hao si kwamba si watumishi, ni watumishi. So wamepakwa mafuta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa siwezi kupigana na mafuta. Haleluya.
Hallelujah.
Siwezi kupigana na mafuta. Kila mtu amepewa kifungo chake. Nene kwa chapo cha kazi ngumu. Deliverance. Sasa kama hiyo mwingine anasema hiyo ni yako bwana. Bwana asifiwe sana. Si kwamba wewe si mtumishi, ni mtumishi. Kwani wewe ulikuwa unazunguka kila mahali, kila mahali na mkono bado goka? Silikuja tu nikakwambia hai hapo. Mkono kwa bonya kindo kwa jesha pikipiki Malindi. Ni mweka mtu hapo. Ni change. Tulipogonga hiyo kitu ikai.
Maisha na sare mzima.
Eh?
Andiko sawa kabisa. Kabisa tena kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni mpaka mtu manye lako shamlungu lako shamlungu shabako rabana. Hebu tuende katika Ufunuo wa Yohana. Kuna kitu ambacho nataka tuzungumzie hapo. Mambo ya madhabahu inayenena. Kuna madhabahu huwa inanena senya makima. Fungua nami katika Ufunuo wa Yohana 16 kuanzia hapo moja. Lakini jambo lenyewe linataka tuanzie hapo 4, lakini anzia tu hapo moja.
Nitasoma. Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa. Pakawa na jivu. Nitarudia. Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu Ya Mungu juu ya nchi. Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Na huyo wa tatu akakimimina kitasa chake juu ya mito, na chemchemi za maji zikawa damu. Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki uliyeko, wewe u mwenye haki uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi. Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, Naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
Hapo tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nilikuwa nataka tushike jambo moja, kwamba madhabahu hunena. Haleluya. Madhabahu hufanya nini? Hunena. Sasa kama madhabahu za kwenu ni mbaya, zinanena uba, maana bantu bakotia vele madhabahu ni madhabahu ama madhabahu ni nini? Hapa Biblia inasema vizuri kabisa, hawa ndio walioenda kumwaga ghadhabu walikuwa wametoka kwa Mungu, wakamwaga majibu ikapatikana. Ama bantu kwa mbamba. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hiyo haikuwa ni, kwani umeona shetani hapo? Eh? Ni hukumu ya Mungu. Ndio maana pale nilianza kusema kwamba watu wanaomba sana, lakini hawakuji hapa chini ya Mungu, chini ya mabao ya nini, ya nyayo za Bwana, chini ya upinde wa Yesu. Maana Bwana anasema nini? Mkuje na kunyenyekea na kutubu na kuacha nia zenu.
Baya.
Sasa watu wanaomba kweli sana, lakini hawawachi nia mbaya. Eh? Kama ni kudanganya, bado uko kwa kudanganya. Kama ni uongo, bado uko na uongo. Kama ni mtu alikukopa pesa, yeye anafunga na kuomba ili usimda. Sasa Bwana sasa
Amen.
mtu amefunga na kuomba, ako kwa nyumba, amekomboleshwa nyumba, yeye anafunga na kuomba mtu asimda. Anafunga na kuomba, hata naona anaonyeshwa na Mungu kabisa, mtu anakuja na kifuli, anakuja kufunga nyumba, lakini anafunga na kuomba na kiondoa. Mungu anamsikia? Kwani Mungu asikii? Kwani anasikia? Hebu niambie, huyo mtu ni wa Mungu? Kama umekomboa nyumba, si ulipe. Haleluya.
Hallelujah.
Kama umekopa sukari ya mtu, si ulipe. Eh? Mahali kwingine kuna kuwaga tatau mambo ya kuuza maji. Kama ulikopa maji ya mtu ya si ulipe. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wengine wanaenda hata na bodaboda. Kama ulibebwa na bodaboda ya wenyewe, si ulipe. Sasa unaanza kumpeleka kwa sababu unasema wewe umeokoka. Lakini Bwana anasema nini? Hapa Biblia inazungumza nini? Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikimwambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni kazi ya Mungu yabonyeka. Sasa wewe utaanza kupigana na shetani, lakini kumbe ni kazi ya Mungu yabonyeka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anafanya kazi, yeye ndio mwenye haki na yeye ndio mwenye kuhukumu.
Kama ni kuhukumu, anahukumu kwa haki. Haleluya.
Haleluya.
Ndio maana pengine Biblia inasema kwamba walishikwa mateka kihalali. Umndu oka mkongo kwa sababu womoni woka na mmanga nyumbeni. Hii ugonjwa iko hapa kihalali. Halo. Huyu mtu alijinyonga kwa sababu gani? Alijinyonga kihalali. Maana kuna madhabahu ya kujinyonga iko kwa nyumba. Sio kama unanielewa hapo sasa. Huyu mtu alikunywa sumu, na hii madhabahu ya kukunywa sumu iko kwa nyumba. Haleluya. Sasa hii alikunywa kihalali. Najua kuna mambo mengine watu wanasema oh, kemea, tunakemea, sio tunakemea, unafunga hata siku 10, pepo haiendi. Mpaka upate ufunuo, Mungu akwambie hii ni mkono wa Mungu. Ndio maana mengine mimi wanaendaga nafundisha watu, nani mzee peke bwana mwakirie hai ekirie ta kabona bachili bachiranganya na dikasiga oh niko ubo tane mkunde kukia hai shisha koi kanisa shabango abana hasha bango usiku osha mze ni usiku kabona dia buya anya na imsigo hai taura daserwa dikae na ende ina shida ingi mmangani kwa mariba. Oh ha chabu bado sasa. Sasa huyu mtu utafanyaje? Biblia inasema nini? Akaenda huyo wa kwanza akamimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kusujudu sanamu yake. Haleluya.
Haleluya.
Abasha bantu bikona vilambo veko na alama raisha chia. Nanipata sasa? Wako na alama za upande huu, wako na chapa ya yule mnyama, wako na alama ya kuzimu. Kwa hivyo kabona makongo gabandu abashabilenge Mulungu, malaika wa rowaida, hawa watu hawatoboi. Ndio unasikia watu mara wako na vitu, presha haikosekani, sukari haikosekani, roho kwenda mbio haikosekani, vifo vya mapema haikosekani, ukoya vya mansolo haikosekani. Bwana asifiwe sana. Hizo ndizo madhabahu aina hiyo huwa zinatesa watu. Kuna madhabahu inayozungumza katika familia, kuna madhabahu inayozungumza katika ukoo, kuna madhabahu inayozungumza katika nyumba za watu. Watu ukiangalia madhabahu za ukoo ziko, na mtu alienda kufanya kazi kama ni Mombasa akakuja na vitu zake. Hivyo ni vake. Sasa ukienda kuvunja madhabahu kama huelewi, utavunja madhabahu za ukoo. Hivi akiwa siko navyo. Hivi bwana ndiye vinyavu ramana. Pepeni vinibonyere nikabuya bakazi. Hey, Bwana asifiwe sana. Mimi nilienda kwa malingi hata sitaki nikutajie sana. Naingia huko wabla na kanzera bizikana kwa trasi. Na hey. Na wakumanya ndugu wani kabalaga kabisa. Hai bwana kasu ndugu chamcha mtumishi kwa chai. Hai kwa ndo ni Mulungu mwe. Karibu ndugu. Hey, dada okay poisa chai kwa mtumishi. Yaani kitu mwa kabla nsenywe chai ndugu. Akama askari kwa bikeka kia. Hai. Kama askari kwa ndugu gana shida nyingi. Hai. Bwana asifiwe sana. Naona kwa msangaka tu. Lakini sile mchanga iko na maneno. Weka kamzera ndugu na bono mko soi kansa mbasana.
Bagenyi bukacha n'omunu ufunya tikiti keta bafuma Mombasa nolipa. Atengera nikulala uko na nyumba nafumba bagenyi kabisa. Lakini msanga kwako ukayitrasi. Ai ndugu mtumishi kuseke nabo ba. Bwana asifiwe sana. Apostle kuseke nabo ba. Ikumsa ai ndekuna shida ingi. Kamzera ndekuna shida lakini angu navika a. Hebu sarenda. Hai ndugu ndekuna shida ingi. Kuseke nikumba kuseke ngilo nikiture ndugu. Hai kwena dekelo cha ichapo ngabenga pusirwa. Kama gini kasho nikauda. Nina shida kibwana. Sasa nachenjika nkaenda. Kuna kijana yake nimwachaga mdogo mdogo. Kumbe ache shoma mpaka kapata kazi ya walimu. Tukishi mnaenda idao isheko ifo daenda au nikuona hey, mtumishi nakukumbuka bwana koche mzee. Nikunda ndugu kwende kunilombie. Hapo maocha huyo ngedo ngedo. Haidi kuna mzee bwana usekesu mwalimu kusekeka na shida. Hapo siendi. Hey, mtumishi wa Mungu siko mtumishi wa mzee siendi. Mwana koma ndeo mgosoko na kindo na skadraki. Haine cheribona. Tawari nje hai bado ndo rinjire. Hiyo bora ndine shida. Nenda bya mkokota magu. Sikana nao. Kuna maombi taenda kufanya hapo. Bwana sio sana. Nenda bya mkokota magu nenda mkuchireva. Tangu pate pesa ukakushomesha kapata kazi ndugu. Sawa sawa. Hai. Ndugu ndeko ndalomba ngomzera. Tuliwachana na huyo mzee kitambo. Bwana asifiwe sana. Ndio hapo Biblia inasema hivi. Na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari. Bahari ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai excuse, katika bahari vikafa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kazi ya Mungu ilikuwa inafanyika. Ni hukumu ya haki. Ndio sasa Biblia hapo chini ndio nataka ushike vizuri. Na huyo watatu akasimama kitasa chake juu ya mito na chemchemu za maji zikawa damu. Nami nikamsikia malaika wa maji akasema, wewe umwenye haki ulioko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Bwana asifiwe sana. Wamemwaga damu ya nini? Ya watakatifu na manabii. Bwana kazo. Kuna watu ambao wako na shida sahihi kubwa sana, mpaka umweleze neno la Mungu vizuri, aelewe shida ilitoka wapi, kwa nini hii shida iliingia kwa nyumba yake. Maana kuna madhabahu inanena. Haleluya.
Haleluya.
Kuna madhabahu inafanya nini? Tena inanena damu. Ha. Na hii ndio kitu ambacho kimetesa watu wengi sasa hivi. Madhabahu zinazonena. Hapa malaika anasema kwamba inanena sauti ya manabii, sauti ya watakatifu. Ama hiyo Biblia yako inasemaje? Eh? Na kama madhabahu katika kama mji huu inanena madhabahu ya mtakatifu. Mtakatifu alikufa na hakufa na ugonjwa wa Mungu. Ni njama ilifanywa.
Huyo mtu akaotolewa katika dunia. Sasa ile damu huwa inalia, itakuwa ni madhabahu ya ile kijiji, itakuwa ni madhabahu ya ile ukoo, itakuwa ni madhabahu ya ile area. Na ndio hiyo madhabahu, Biblia inasema nini? Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, na iwe kweli na za haki na hukumu zako. Kwa hivyo madhabahu za kwenu zinanena nini? Kama madhabahu za kwenu zinanena kamba, bandu amshe bada bada na ki. Kama madhabahu za kwenu zinasema miaka 30, 35, hiyo ukoo haiwezi kwenda mbele. Sasa hapo ndio unataka tufundishane uweze kuelewa na kutoka katika yale maagano. Haleluya. Na ndio unaona kama mahali kunalia damu, mtu akifika kama hapa ndio shoma shoma. Unaona mtu anasoma akishafika, akishamaliza university kurudi nyumbani, one basi. Hataki kazi, anarudi chizi tu. Na hiyo kazi ya baba. Kwa hiyo si mnakwambia mama. Bwana Yesu sana. Ukiona mahali popote kichuku chose kubonaga mndu asoma na wale mwana masomo, jua kwamba hiyo ukoo inadai damu. Kuna madhabahu za damu zinalia. Na ndio mara nyingi huwa nafundisha, unaona ukoo mwingi veke baba wengi vedenda budeni. Veke baba wengi vedenda budeni, na wengine wakaenda Second World War, na wengine walienda kuiba ng'ombe. Halo? Kumanya badabdabaji bonya batakatifu sana. Na hiyo ni siri yao waliweka. Lakini wale ni wale wale. Na ndiposa ukienda sehemu za Mgange utakuta nusu Mtaita, nusu Masai. Sasa unanielewa sasa? Walikuwa wanaendaga kuiba ng'ombe huko shambala, historia sasa. Sasa zile historia usipozielewa, boma za kwenu zitakuwa na mateso, manake zinalia damu. Hawakwenda kuchukua ng'ombe hivi hivi. Walikuwa wanaenda kufanya vituko. Okusikira vangu abeke mwaki kama mwaki wa hivi hivi. Ni mtu afanye vizagazaga hapa kubuye kio kidu na nsa kama hizi. Unanipata? Okusikira mtu vangu mwachoki si kitu rahisi ati nini na hiyo nifigia kia kindu. Na choki. Hai basi kuseket baka na choki bwana. Ai. One mbeko machoki. Bwana Yesu sana. Fanya mpango yake hapa ukiukacha na kibwana dabenda budeni. Hai boro bunu boro muna dikabe tirichi anaichia. Hele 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 he he. Na kirazi. Ai. Bwana nembe luko. Onu mwakio bwana. Nakubali tutaenda. Okay bwana ukacha na ki. Hadi sikani mgondi wa sagala. Hey hey. Nalukuba nalu ai basi bwana. Ya sedimere. Nimbe kwa mvua. Na uko na kibwana. Ai le kabisa neno kuchasha kana kucha kindo. We ni mbeo hiyo. Hai basi o bwana kwa mbeo. Sasa dende udeni sasa. Na huko mndu hai ikabe izikane ne kochata veta cha Kilimanjaro. He na dilozi. Hai basi nimbe kwa mwadilo dende. Sasa wakienda huko weze kusawana kuzoea hao. Dezoea na mwadilo. Msabu nyanya rubula kika fika kugora haya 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 haya. Ze na dilozi kwa sikira kukuri kidenda na nsenda ndaduradimu. Banjenge inyoma babona ninadimi lakini ababo sebi kwa Ndo yaso atuongera ni ng'ombe rabya hunjo. Bwana asifiwe sana. Sasa wale watu sikifikiri mchezo, na hizo ndio unaonaga mimi Mungu alinisaidia kuelewa. Sasa yale madhabahu yakizungumza katika boma yenu, hakuna maendeleo mtaweza kufanya. Huwezi kufuga mbuzi, huwezi kufunga kuku, hata kukafuga pusi wenda kwa mbeni. Nini? Huwezi kaa na pusi. Huwezi, mpaka ufundishwe uvunjie madhabahu. Hata ngara ni nguku, huwezi kufuga kuku. Maana yake kuku walikuwa wanafuga na mambo ya pandili. Kakanda fuga mpaka kwende kilembe na kuikumbe wa na kufumu. Sasa kwa sababu ndio unaonaga kama watu wengi hawajaelewa neno la Mungu, bado hawajatolewa katika madhabahu. Unaleta sadaka kwa ushutu kuliko kwenda abona ngukura zeo. Sasa kuongoda kuongoda putu. Sadanda hivi hivi, idadu idadu, dada na kisha. Bwana Yesu sana. Maana kuna madhabahu ya pande ile ambapo ile ukoo na zile kuku na kila kitu kiliunganishwa huko. Bwana Yesu sana. Sasa wao umeingia kanisani, usipoondoa ile mkataba ya hao watu walio na alama. Biblia inasema nini? Alama ya ile chapa ya ile sanamu. Koka na chapa ya ifuga ya mmanga kwa bantu. Abani beni mwana badafuga na mmanga kwao. Sasa wewe umeenda kwa kanisa la walokole, hutafuga hata pusi. Hakuna kufuga putu, lakini ukaa kwako. Kwa jirani kwa mbeba. Hata kufuge koshi haiwezi kukaa kwako. Hata kae kwa na bucha. Unanipata sasa? Ndio Biblia inasema. Haya, hebu endelea na sawa.
Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto.
Ndio.
Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa imefikia kwa Bwana hiyo ruba. Watu hawataki kuomba Mungu. Ndio vile kuja kuhea. Kama hicho kama jesi ya kidogo. Kwa sisi mama. Sasa Biblia inasema kamimina kitasa cha jua. Sasa kwako wandu ini miaka ina hata kubonya hakuna. Palingine ni miaka mitatu. Bwana asifiwe sana. Sasa huu ni Mungu anayefanya hivi. Watu wanalaumiana, oh sijui nini, oh climate change, oh sijui nini. Hili ni dhihirisho kwamba watu wajitakase, watu waweze kujua Mungu. Ndio unasikia kila mahali si Biblia inasema jamani, kutakuwa na njaa, kutakuwa na mzingiziko, sijui nini nini. Sasa mwavyo kwani huu dari akaya Haleluya. Sasa lazima tuelewe kama yeye yana iwa mstari wa mfugati. Madhabahu za kwenu zinasema nini?
Mstari wa 7. Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, Naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
Basi kwa basi kitaka madhabahu kabla. Sasa madhabahu za kwenu, ukitaka kujua madhabahu za kwenu huwa zinazungumza nini? Utaangalia kama madhabahu za kwenu zaweke mansolo ngoko ni kideda. Na lazima ung'ang'ane na yale madhabahu yaondoe, uweke madhabahu ya Mungu. Sasa kaweke mansolo. Ama inasemaje hapo? Sasa mpaka madhabahu ya Mungu yanene amani.
Lakini kama madhabahu itakuwa ikinena shida, kama madhabahu za ukoo wenu zinanena shida, mpaka kung'ang'ane kufume kwa hiyo shida. Haleluya. Mimi nilitambua madhabahu za kwetu. Mzee Fulo beke mae na beke nde. Na sina msigo na bana batingini. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana mpaka nikaweza hayo madhabahu. Lakini si kazi rahisi. Sijui kama unanielewa. Na ndiposa wakati wa Gideon aling'ang'ana kuvunja madhabahu. Lakini hata kama alivunja madhabahu, wale watu waliokuwa na yale madhabahu zao walienda kuisimamisha ipigane na Gideon. Sijui kama unanielewa sasa. Ndio sasa nataka nikupatie ujasiri, wakati unapovunja madhabahu lazima usimamishe madhabahu ya Mungu. Sijui kama mnanipata hapo sasa. Maana watu wengi wamezoea kuvunja madhabahu lakini hawatakagi kukaa kwa Mungu. Wanapelwa tu madhabahu chini vunjika. Na hapo ndio watu unasikia wanateseka. Madhabahu ya Mungu ukiyasimamisha, ukivunja madhabahu zile za zamani, zile madhabahu za zamani hazitakuweza, kwa sababu madhabahu ya zamani huwa ina revenge. Maana all mndu mweri wale ni watu 800 ngera kichuku cha mzee Mkiba. Vikana vikasimamisha atamsimamishe mburi vikabe nango ndio awora mwana wadi bonya bana wadi toroka badawe wadi bonya okia wale mburi dika nehibo nkira na mona nduko wone moto wadi kaba fire loma. Bwana sasa kama una madhabahu ya Mungu wasikira sambeo tu na ga naona nakabona kindu nkibona, lakini ni kazi mkulu nabonya kazi zaidi, na watakuja kukuangalia ile bwana kwa kwani hai ni kwani nangilo angilo mbe bele yombe yafumacha yakuzu yaselika hai nyanya nafuma seranda hii kwa kutundu hii chapti tande ndikubekira kanywa kachenchangi hai nafuma kunywa vobuja ripoti hai ibanu shavika shambwa dakibona na mkono kitadia chuja na nguku ingia kwanza ndio watu wao wanafanya, na kama hutawaweza utashangaa. Mimi naonaga mzee mwingine wamefanya vituko zao. Naenda kawanda bado kabwaga ngondi hapo kabwikiria kamera malago putu. Kabla kaenda bila bwana le kwa benda li Mombasa haina vya kesho vya kiabo, lakini kabachenga haendi, wakafunga singino zao na wora usaidie maungu neshigarwa beshe kiringa ringana wa mwana akayavadata wadufukira na vumbi na cha mwana igu ni vashangondi se jamaa kauka asubuhi kanda kaja za simiti yake na mabamba na chuzi na kabikireja kindo kamba nyekundu jamaa ndo wangu kindo yazama noko paka mzi vijana babe popakua mgoso cha na sobo miki bwana nikima vepakua hai tekwe bwana vile bwana nasinda manyani maiti kavepakulwa nende ni mabamba cha jingunde mzidwe ndaduka ngebusa ni bana hai bwana takwa kwa faulu ya bwana ndo akurie sana mabamba gavepakulwa na simiti kumbe dabona jaki ndiye nyekundu ya ni chuzi chuzi bwana mundi anda ndui. Bwana asifiwe sana. Sasa hao watu unapovunja madhabahu uelewe Kwenye connection na Mulungu. Maana na beni pia vikumbe mabanu gabo. Unanipata? Wakishatupa, wakikuta imara. Sasa wao ribia kumba na gia kwa. Sasa kisharudi return to center kwao, mwisho wake wataanza kuita wewe ndio mbaya. Unanipata? Sasa wakikuita mbaya usirudi nyuma. Unanipata sasa? Usirudi nyuma, endelea mpaka uweze kufaulu vile Mungu anataka usimame mahali utasimama. Bwana asifiwe sana. Nenda katika Ufunuo hapo hapo nyuma, Ufunuo wa Yohana mlango wa 3. Anzia hapo 7.
Mstari wa
Mstari wa 7. Anzia hapo 7, mstari wa 7.
7. Nitasoma. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nimewafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako, na kujua ya kuwa nimekupenda.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa huyu ni Yohana anazungumziwa na malaika ametumwa kwake. Na huyu ni malaika ametumwa kanisani. Anaambiwa kwamba hata kama umelitunza neno langu, lakini unazo nguvu kidogo. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana amekurugua mnyango. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana ameshafungua nini?
Mlango.
Mlango. Na ndio kuna mnyango, ndio kuna mtu ngudi mauruge.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakupa moyo sasa, ama nakupatia challenge kwamba akashakose kuidirie kwa hii mwaka bado mlango ni wazi. Halo?
Hello.
Bado hatujafika mwisho, mlango ni wazi na ndio kuna mtu ngudi maukufunge.
Amen.
Hata mchawi, hata mganga, hata aina gani, hata madhabahu gani ya nene.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mlango uko wazi na uko mbele yetu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ufunguo uliofungua ni ufunguo ambao ukifunga mahali umefunga,
Umefunga.
umefunga.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, mchana wa leo lazima uelewe kwamba hata matatizo unayoyapitia bado kuna mlango ulio wazi wa baraka zako.
Amen.
Bado mnyango goka gwande kurugilo.
Amen. Hallelujah.
Hata wachawi vitangale vibonye bada vibwange mburi vibwange ng'ombe vibwange ataki vikote vina vibonye sijui msalaba, haitawezekana kwa sababu Bwana amesema nimefungua mlango na mnyango goka imbili yako. Kwa hivyo ni wewe uendelee mbele.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nokumoni kuendelee imbili. Usisikize mambo ya watu, usisikize mambo ya mtu, sikiza mambo ya huyu aliyetumwa na kifunguo, kwamba kifunguo ameshafungua na amefunga.
Amen.
Kama ni milango ya kuzimu amefunga. Kwa hivyo mlango wa mbinguni umefunguliwa na uko mbele yako, mlango wa baraka zako, mlango wa maisha yako marefu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi huo ndio ukweli wa neno la Mungu. Haleluya. Huo ndio ukweli wa neno la Mungu. Kwa sababu Bwana anasema kwamba natazama malaika wa kanisa lililoko Lefia, andika, Haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo na kuneka mnyango kufungulo putu. Mlango wa baraka zako, mlango wa amani yako, mlango wa baraka zako za mwaka huu na mwaka ujao. Mimi nakutabiria hata mambo ya mwaka ujao.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wale ambao hawana kazi, bado kazi ziko, mlango uko wazi. Kitu cha muhimu, usikubali kushikanishwa nira na magodfather. Hata ngera mndu uchalola makatasi kwako, lakini usiweke imani hapo. Weka imani kwamba Yesu alichukua na akafungua mlango. Hata uchalola makatasi kwako ni Yesu wabonya bado wafungua mlango wako gwari. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo Bwana ananena na mtu kwamba mlango uko wazi. Kama ni kazi, kazi tayari imeshapatiana. Nokumoni kunuke huu mlango wangu kutuwilo nao. Na ni wewe usitupe nini? Tumaini. Na Bwana atubariki.
Amen.
Umenena Baba, kuna mlango ulio wazi na ulio mbele yetu. Bwana mtakatifu, umenena mambo makubwa katika maisha yetu. Kila madhabahu yanayonena kinyume cha maisha yetu ikauke kutoka leo, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, kuna mlango ulio wazi kwa ajili ya maisha ya watu wako. Kuna wale wako ng'ambo wanangojea Baba milango iliyofunguliwa. Nafungua milango yao vile umenena kwamba Baba kuna milango iliyo wazi, milango ya kazi zao, milango ya biashara zao, milango ya usafiri wao, wale watakaosafiri kurudi Kenya, wale watakaoenda hata ng'ambo, Bwana ukawalinde katika njia zao. Kuna wale wako mahospitalini ukawaponye. Kuna wale wako wagonjwa hata katika magereza, Bwana ukawaponye. Kuna wale wako ambao wamekata tamaa ukawarudishe katika njia zako. Baba, ninakupatia heshima kwa sababu ni Mungu unayesikia na unayetenda kazi. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.